Kwamba Ruvu Shooting wamejitahidi na sisi tumejitahidi, tumepambana, lakini kama unavyofahamu kama wenzetu wako chini, kwa hiyo walikuwa wanaona kabisa kwamba leo ilikuwa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanapanda katika angalau katika kiwango kimoja. Tumetoka sare, bado sisi na mpinzani wetu gap linaendelea kuwa na pointi 13. Tunaendelea kuangalia mechi ijayo, tunarudi nyumbani na kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda katika mechi inayofuata.
Ubwile tumedraw, lakini ni moja ya matokeo ya mchezo. Tunashukuru Mungu kwa matokeo, lakini wasisahau kuwa tumewazidi point 13 wanaofuatia.
Ndio.
Point 13 sio kazi ndogo kuzifikia. Tunatakiwa tuna mechi tuseme 4 tu. Tukishinda hizo wasihesabia tena kama wanakimbizana na sisi. Sisi sasa hivi tuko level nyingine kabisa.
Level nyingine.
Level ya mbali kabisa.
Level gani?
Yaani tupo level ya mbali kabisa. Yaani kama wakisema tuhesabu 1 mpaka 4, hata kwenye 1 mpaka 4 pia hawapo.
Hawapo.
Hawapo kabisa. Kwa hiyo wasijilinganishe sasa hivi na sisi. Sisi sasa hivi sio size yao.
Najua watu wa Kigoma shauku yenu kubwa ilikuwa ni kutetema. Hamjatetema siku ya leo.
Hatujatetema, lakini hatujashindwa kutetema. Sio kwamba hatuwezi kutetema. Ila matokeo ya mpira ni matatu, na kwenye matokeo ya mpira kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda pia. Kwa kuto kutetema kwetu leo, tunaamini kuwa tutatetema mechi zijazo, tutapata matokeo mazuri, tutashinda na tutaendeleza furaha yetu.
Labda wewe kama shabiki wa Yanga Kigoma, mchezaji gani pale Yanga anakuvutia sana?
Mchezaji wananivutia wachezaji wote, lakini ananivutia zaidi pale Faisali na Aucho.
Faisal.
Na Aucho, yes, wananivutia sana.
Kwa nini Faisal na Aucho?
Kwa sababu kwanza ni Mzanzibari lakini ni Mtanzania pia. Kwa hiyo tunaanza kusifia kwanza cha nyumbani alafu ndo tunatoka nje.
Au sio?
Cha nyumbani. Alafu
Sasa unapata nafasi ya kukutana na Faisal hapa. Unamwambia nini?
namwambia kiukweli awe na nampenda kwanza, awe na nidhamu, awe na heshima, aheshimu kazi yake, ajali ili aweze kutoka nje ya Tanzania, asiendelee kuchezea tena Tanzania.
Nje ya
Sasa hivi Tanzania sio level yake tena.
Sema wananchi msimu huu wa moto, mwaka mzima umeisha mjafungwa.
Na bado na hatuwezi kufungwa mwaka mpaka unaisha.
Mpaka unaisha.
Mpaka unaisha. Yaani sasa hivi Jeuri tunayo kwa sababu tuna wachezaji wazuri.
Jeuri mnaipata wapi?
Tuna wachezaji wazuri ambao tumeteseka kwa kipindi cha miaka 4 kuwapata wachezaji. Kwa yani kwa kweli tunamshukuru sana GSM engineer. Na tunamshukuru sana. Tunaamini tutaboresha sehemu ndogo ndogo, tutaleta wachezaji wengine wazuri zaidi ili tuweze kufika malengo yetu, malengo tunayotaka kufika.
Shukrani sana.
Asante sana.